Tunatazamwa na vijana wengi na ni swala ambalo ni mtambuka, haya masuala ya ndoa. Zamani wanasema ndoa nyingi zilikuwa zinadumu kwa sababu wazazi walikuwa wanamchagulia yule anayetaka kuoa au kuolewa mtu wa kuishi naye, kwa sababu walikuwa wanazijua zile familia vizuri. Ila sisi vijana sasa hivi tunakurupuka, hatufanyi tafiti za kutosha. Kwa hiyo ni bora turudi kule kwenye kuchaguliwa ili ndoa zirudi kwenye kudumu. Unakubaliana na nadharia hii?
Wala sikubaliani nayo. Ushauri ni muhimu. Hata hiyo zamani kulikuwa hakuna vyombo vya habari, na zamani unaolewa kama mtumwa, lazima unataka usitake utabaki huko. Sasa hivi tatizo la vijana wengi sio kuvunjika kwa ndoa, tatizo unaanza kupenda kabla ya kumfahamu mtu. Wao wanaanza kupenda kwenye Facebook, nataka mrefu, kwani utakula mrefu? Nataka mweupe, utakula mweupe. Nataka mwenye hips, hips siku 90 tu umezoea.
Ha?
Hips siku 90 umezoea, unatafuta mwembamba.
Wanataka Miss Bantu.
Unatakiwa umfahamu mtu. Biashara mwenye ufahamu ina faida, anaandika Suleiman katika Mithali sura ya 3 mstari wa 13. Heri mtu apataye ufahamu, heri mtu apataye hekima. Biashara yake ina faida kuliko muuza fedha, ina thamani kuliko muuza dhahabu safi. Unatakiwa umfahamu kwanza mtu vya kutosha. Na uchumba unachukua miaka 2 ndio uchumba. Usichukue miaka 5 kama unasomea udaktari mpaka unasahau hata jina la mchumba wako.
Miaka miwili.
Miwili, miwili, mwaka mmoja ndio uchumba. Na uchumba una ushahidi. Uchumba unaoelekea kwenye ndoa una ushahidi wa vitu na watu. Maana yake kuna washenga, kuna pete unavalishwa. Sio mtu miaka 5 bado mchumba wako hajakuvalisha chochote, huyo sio mchumba wako huyo, unajidanganya. Na mtu hujamfahamu vizuri, miezi 6 mnafunga ndoa, umemwona kwenye WhatsApp. Hayo matatizo mengine hayo. Mfahamu kwao, ametokea wapi, wazazi wake nani, wamezaliwa wapi, hali yake ya kiroho ikoje, familia yao ikoje. Kuna familia kuachana jambo la kawaida, baba na mama washaachana, atajifunzia wapi? Kuna familia unamuoa binti mzazi wake amefariki mapema, ujue unaoa mke na mtoto, kulia achelewe, anakumbuka baba yake. Kuna msichana hajalelewa na baba, hajamjua mwenye ndevu, hajamzoea mwenye ndevu. Kuna familia mtu mama yake amefariki mapema, hajazoea mwenye matiti. Akimsema mwanamke anaona huyu umetokea wapi? Hata mama yangu hajanisema wewe umetokea wapi. Kwa hiyo lazima umfahamu mtu, hata hali yake ya kiroho ikoje. Anajali vipi, anakuheshimu kwa kiwango gani? Sasa hivi vijana wanaanza kupenda, wanapenda maumbile. Sio mbaya mwanamke akufurahishe sawa, uwe na mwanamke anayekufurahisha.
Kupenda hips.
Mahali popote umtaje huyu mke wangu, usiseme huyu mwenzangu, mwenzio unaimba naye kwaya, umseme huyu mke wangu. Uwe na raha naye hata kufuatana naye. Jamaa mmoja alioa mwanamke mrefu, bonge la mtu, juu amejaza namna hii. Ana mtindi mkubwa, yeye mfupi kama mimi. Akaniuliza, mchungaji, mimi na mke wangu mzuri nani? Nikasema mimi sikuwepo wakati unachagua, songa naye mbele, kwa maana hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna wakati mwanamke pia akufurahishe vile alivyo.
Hatari sana.
Lakini hicho sio kigezo muhimu sana. Kigezo muhimu sana ule utu, ana utu, anajali, anakupenda.
Ile hofu ya Mungu.
Kupenda ni kukuthamini na kukujali. Kwa hiyo hapo ndio vitu vya kuangalia ujue. Na hasa vijana wanaanza kupenda kabla ya kumfahamu mtu. Wanaanza kupenda mazingira ya mtu nje. Sio mbaya kufurahishe mke wako mpaka akizeeka akufurahishe.
Wow.
Sio kama ameanza kunenepa unampeleka barabarani kukimbia. Utafikiri uko JKT. Hata akinenepa, kama unapenda mwanamke mnene unakumbatia kama mbuyu mpaka mikono haishi, kwa maana huyo.
Hivi huyo ndo chaguo lako?
Ndio awe naye, sio unamtesa uko naye barabarani. Utafikiri yuko JKT maisha yote. Eti hutaki mnene. Vile vyote atakavyokuwa thamani yake haishuki. Nimemuoa mwembamba amenenepa, thamani yake inabaki pale pale. Nimemuoa mnene amekuwa mwembamba, thamani yake imebaki pale pale. Nimemuoa matiti saa 6 ameanguka maparachichi kama ndara, thamani yake iko pale pale. Amenioa mimi natembea kijana, sasa hivi nimezeka, natembea kama nacheza step, nafasi yangu iko pale pale. Thamani yangu haiondoki kwa jambo lolote lile. Sio unanihenyesha barabarani. He, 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 he. Watu wengi naona wanahenyesha wake zao, hataki mnene.
Nakuwa mtihani.
Wewe vipi? Akitaka mazoezi afanye mwenyewe kwa hiari, sio nihenyeshe ujue. Na henya he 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 he.
Okay.
Wapi wewe huwezi kunipeleka JKT mimi.
Hatari sana. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni ST Bongo. Tuko na mchungaji Richard Hananja hapa kwenye Tuzungumze. Tunazungumza masuala mbalimbali, tumegusa siasa, tumezungumza mambo ya kiroho na sasa tupo kwenye mambo ya kifamilia. Tumekaa hapo muda mrefu kidogo kwa sababu ni swala mtambuka. Kabla tujaenda kwenye mapumziko, kuna utata mmoja pia hapo unisaidie. Hivi lile tunda waliokula Adamu na Hawa ni tunda gani lile?
Ile ni lugha ya picha. Ile ni lugha ya picha, hakuna tunda halisi kabisa.
Tunda lile ni kutokutii, ni lugha ya picha. Sasa Biblia kutokutii maagizo ya Mungu.
Kutokutii nini? Mungu aliwapa maagizo gani hawajatii?
Ye Mungu aliwaambia, alitaka kuona utii wao kwamba matunda yote mtakula, tunda lio katikati ya mti wa bustani msile. Alitaka kuona ni utii, na ndio maana Biblia inaandika kwenye Yakobo sura ya 4 ule mstari wa 7 anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Tunda la mti wa kati.
Haya maombi ya kufunga, ya kukesha ni kujitesa tu, ilitakiwa kumtii Mungu tu. Haya kuomba mpaka sauti inakauka, haleluya. Ni mateso tu, tungemtii Mungu. Unajua hata barabarani ili usipate ajali, tii sheria za barabarani, wala uhitaji mbwembwe nyingine. Haya maombi si ya mikesha, ya kufunga 40, si ya kufanya. Haya ni wanadamu wanajitesa. Jambo lilikuwa moja, ni kumtii Mungu na maagizo yake. Basi simple sana Ukristo juu. Ukristo leo wa mateso, jamani tufunge siku 40, wanafunga watu wengi wanakula kwa siri bafuni. Haya, sauti zinakauka moto, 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 moto. Yaani Yesu angefanya maombi hayo angeteseka sana wakati ule. Na alikuwa hana maiki, angeteseka mno. Yesu alikemea kwa ulaini tu kidogo. Yule kwenye birika Bethesda kwenye Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9 anamwambia simama, jitwike godoro lako. Miaka 38 mtu anaumwa. Yesu anatamka maneno mawili tu, simama, jitwike godoro lako uende. Tungekuwa sisi leo, ye, sauti zote moto moto, kimbunga moto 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 moto, na mate anatemewa paka moto paka mate tupu, yani yule anaombewa angeroa mate.
Kwa hiyo kuomba kwa sauti ni dhambi, hairuhusiwi.
Ni nguvu za nini? We una nguvu kuliko Yesu. Tatizo ni kutokumtii Mungu tu, ni laini tu.
Kwa hiyo ile
Mtiini Mungu. Ile ni kujionyesha wanadamu mbwembwe tu. Shetani anaogopa kisauti chako. Kisauti chako kina nguvu gani cha kumfukuza shetani? Ni mbwembwe tu ujue. Ndio nguvu hatuna. Yale makelele yote na mateso yote nguvu hatuna. Mpaka ukirudi nyumbani unashindwa kuzungumza na mke wako. Leo ibada ilikuwa ngumu sana leo. Leo. Yaani sauti kama madebe zimegeuka. Mateso, watu wanafunga, wanajiumiza bure. Yaani ndio Mungu awasikie. No, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Kwa hiyo
Shetani hatukimbii kwa sababu hakuna utii.
Adamu na Hawa waliponzwa hawakumtii Mwenyezi Mungu, wakala tunda.
Kutokutii Mungu. Ile ilikuwa ni lugha ya picha tu. Hata nyoka sio nyoka. Nyoka ni lugha ya picha ya uovu, ya kuwaza uovu.
Nyoka ni shetani aliwafuata.
Lugha ya picha. Shetani
Sasa kama nyoka ni shetani, tunda?
tunda ni ile kutokutii tu. Hakuna tunda halisi bwana. Hakuna tunda ambalo Mungu amekataza tunda halisi kabisa.
Sasa hapo bado sijaelewa vizuri, ni maagizo gani? Maagizo gani hapo kwenye maagizo?
Wao walitakiwa maagizo kumtii Mungu basi. Kula tunda la katikati ni kutokutii yale maagizo ya Mungu, kumsikiliza Ibilisi. Hiyo ndio hiyo tunda kama la katikati. Watu wengine wanatafsiri tafsiri zao wanazotaka wenyewe kwa sababu ya mawazo.
Kwa sababu hata mimi kuna tafsiri wanasema kwamba
Na Biblia imeandika kwenye Rumi sura ya 1 mstari wa 24, 25, 26, kwa sababu walikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu akawaacha. Watu wengi wamekataa kuwa na Mungu kwenye fahamu, wakaingiza fahamu zao. Ndio anaita tafsiri za mambo ya uzinzi kwenye hilo tunda, mambo ya mahusiano. Mambo ya mahusiano kwa mke na mume sio dhambi, na Mungu aliruhusu Adamu akamjua mkewe. Sio unajua?
Baada ya kumchapa usingizi akachukua.
Kama ingekuwa dhambi wangepata watoto.
Si watoto walipata labda baada ya kufukuzwa kwenye bustani ya Eden.
Yaani dhambi. Sasa Mungu mbona angeua vile vitoto?
Kwa sababu ingekuwa inaonekana kama ni dhambi.
Vitoto vya dhambi Mungu ana uwezo wa kuviua. Adamu akamjua mkewe, wakazaa, wakapata mtoto. Mtu na mkewe inakuwaje dhambi? Jambo la tendo la ndoa mtu na mke wake, dhambi inatoka wapi? Sio mawazo mabaya hapo.
Utata ambao umefafanuliwa.
Kuto kumtii Mungu basi.
Wow. Basi acha tuende kwenye mapumziko mafupi, alafu mara baada ya hapo tutarudi kwenye sehemu ya pili na ya mwisho ya Tuzungumze kutokea hapa ST Bongo. Naitwa Kelvin Raphael Zungu, niko na mchungaji Richard Hananja. Tunayazungumza yote yanayohusu mambo ya kiroho, ikiwemo kupata ufafanuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu maandiko kwenye kitabu kitakatifu cha Kristo kinachoitwa Biblia Takatifu. Tarejea hivi punde.
Tuzungumze.